Naamini kuwa umuhimu wa EJAT umeongezeka sana. Hivi sasa mazingira ya kufanyia kazi yamekuwa magumu sana. Matumizi ya sheria na maagizo ya kiutawala kuviadhibu vyombo vya habari, ikiwamo kuvifungia na kuvipiga faini kubwa kubwa, yameongezeka na kufikia kiasi ambacho hakijawahi kutokea katika historia ya taifa hili tangu tupate uhuru. Hali hii imeleta hofu kubwa katika vyumba vya habari, na hofu inapotamalaki miongoni mwa wanahabari, muhanga wa kwanza ni habari za uchunguzi na habari za maslahi ya umma. Ndugu mgeni rasmi, utetezi wowote unaweza kutolewa wa kuhalalisha udhibiti huu wa vyombo vya habari. Hatutetei utendaji mbovu katika vyombo vya habari hata kidogo, lakini kwa hakika usimamizi wowote wa taaluma ambao unasababisha tasnia husika kudhoofika au taaluma yenyewe kutoweza kushamiri katika utendaji wake ni udhibiti wenye walakini. Usimamizi wa namna hiyo unaweza kutendwa kwa mujibu wa sheria, lakini ukakosa uhalali katika jamii. Ndugu mgeni rasmi, wewe ni mwalimu wetu, ungeweza kuamua kuja kutoa mhadhara kuhusu legality bila legitimacy. Ndugu mgeni rasmi, kuna hofu. Kuna hofu, tunashuhudia waandishi na raia wengine wakipotea, wahariri wakipokea simu zinazowaacha na hofu kubwa, gazeti likijifungia lenyewe, kituo kikubwa cha runinga kikiomba radhi kwa kosa lisilokuwapo na bila kuwapo mlalamikaji wala hati ya mashtaka. Gazeti lililokuwa makini sasa likichapisha udaku kuhusu msanii kama habari kuu. Vituo vikuu vya runinga na redio vikikacha uzinduzi wa ripoti ya haki za binadamu, lakini siku chache baadaye vikijazana kurusha press conference ya msanii akikiri kuhusu kuweka picha za utupu mtandaoni na kadhalika. Inasikitisha. Ndio maana kuanzia EJAT ya mwaka 2018 ambayo tutaadhimisha mwakani inshallah, tutaruhusu runinga zinazorusha matangazo yake kwenye mtandao, yani online, kuleta kazi zake, maana zinaonekana kujaza ombwe la taarifa muhimu za maslahi ya umma zinazokimbiwa. Sasa ndugu mgeni rasmi, baadhi ya wahariri wanadhani njia pekee ya kukwepa rungu ni kukimbia dhima ya uandishi wa habari, ni kukwepa aina fulani ya habari muhimu zinazohusu maisha ya Watanzania, mashaka yao na matamanio yao, ni kuchutama badala ya kusimama na kuonekana, ni kuimba nyimbo za kutukuza hata pale ambapo hakuna cha kushangilia. Katika mazingira haya, ndugu mgeni rasmi, uandishi mzuri unakuwa nadra na haja ya kuwatambua wale wanaoendelea kufanya kazi hii kwa uaminifu, ujasiri na umahiri inaongezeka maradufu. Ndugu mgeni rasmi, mwaka 2014 Baraza la Habari lilichapisha kitabu chako na Profesa Saida Yahya Othman kiitwacho Escalating State Violence and Impunity, a Reader. Mkiwa wasomi wazalendo mnaoamini katika taifa linaloongea, mliandaa kitabu hicho. Sasa naamini umefika wakati wa kudurusu kitabu hicho ili kutoa toleo jipya. Na yote, ndugu mgeni rasmi, ni katika kuhakikisha tu kuwa tunaendelea kuwa na taifa linaloongea, maana taifa lisiloongea ni taifa mfu.